Akijulikana zaidi kama Mo Mohammad Gulamabbas Dewji. Alizaliwa Mei 8, 1975 Singida nchini Tanzania.
Mo alisomea na kutumikia shahada ya sayansi katika biashara ya kimataifa kutoka Chuo Kikuu cha Georgetown, Washington DC nchini Marekani. Kwa sasa Mo anaiongoza Mohammed Enterprise Limited, kampuni ya kimataifa iliyowekeza katika viwanda, kilimo, biashara, usafirishaji na huduma za kifedha. Japokuwa watu wengi wanadai kuwa Mo anabakia tu kuwa msimamizi wa mali za urithi kutoka kwa baba yake, Mzee Gulamabbas Dewji. Kwa mujibu wa jarida la Forbes la mwaka 2023, yeye ndiye mfanyabiashara mwenye pesa zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kimsingi, Forbes wanamuelezea Mo kama tajiri mwenye umri mdogo zaidi kwa kipindi cha miaka 10 Afrika Mashariki na Kati, akiwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.3. Japo anamiliki klabu ya soka ya Simba, Mo mwenyewe amewahi kunukuliwa akisema kuwa uwekezaji huo haumuingizii pesa yoyote.
Kwa hivyo mtu akisema kwamba Mohamed, je, unapata faida ndani ya Simba? Mtajibu sipati faida, sio tu sipati faida, lakini napata hasara.
Mo amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Singida mjini kati ya mwaka 2005 hadi 2015, akiangazia miradi ya maendeleo na ustawi wa eneo hilo. Mwaka 2015, Mo alitangazwa kama mwanaume wa mwaka kutokana na mchango wake kwenye ustawi wa kiuchumi wa bara la Afrika kupitia taasisi yake ya Mo Dewji. Mfanyabiashara huyo ameanzisha miradi mingi ya kijamii kama vile afya na elimu nchini Tanzania. Baba huyo mwenye watoto watatu huishi maisha ya kawaida sana licha ya utajiri alionao. Mo Dewji ni muumini mkubwa wa kuinua maisha ya Waafrika na mtetezi wa uzalishaji wa ndani kwa nia ya kuongeza ajira. Itakumbukwa pia kuwa mwezi Oktoba 2018, Mo Dewji alitekwa kwa siku kadhaa na watu wasiojulikana jijini Dar es Salaam, tukio ambalo lilizua taharuki kubwa ndani na nje ya nchi, hasa kutokana na ushawishi na umaarufu wake katika jamii. Kulingana na vyombo vya habari vya Tanzania, Mo Dewji alitekwa wakati akielekea mazoezini na hatimaye kupatikana akiwa salama baada ya siku 9.
Dewji anajulikana sana kwa matumizi yake ya mitandao ya kijamii, kwani hupenda sana kuchangia maudhui zenye kuangazia maarifa na falsafa zake katika biashara, shughuli za hisani na maisha yake binafsi. Hili ni Jicho la Global kutoka Global TV inayokuletea habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Jina langu ni Karen Batude.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.